Kabla sijazungumza lolote, kwa nafasi na mamlaka niliyopewa, nichukue wasaa huu kumkaribisha diwani mwenye eneo azungumze maneno walau mawili, kwa sababu ndiye mliyemchagua akawaahidi. Mmoja alivyowaahidi amewaletea shule. Diwani Shaibai, karibu sana.
Asante sana. Kalungu oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, sina maneno mengi mazuri kwa sababu tuna ratiba nyingine huko tunakoelekea na wananchi wanatusubiri kwa wingi sana. Ombi langu kubwa kwa niaba ya hawa wananchi ni walau watoto wadogo wa awali kuanza kupata elimu kwenye shule hii. Ndio ombi letu kubwa sana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katikati hapo kumekuwa na ubakaji kama mnavyoona umbali jinsi ulivyo, na huku ni wananchi wanaishi. Kwa hiyo kidogo ni kamji ambako kamejitenga pembeni. Kwa hiyo matamanio yetu makubwa, wananchi wengi wanaamini mwenyekiti wa chama ndiyo mwenye serikali. Ukisema neno ndugu mwenyekiti hapa, na roho yetu itapona. Na tayari majuzi mwenyekiti wa kijiji ameshakaa na wazazi wa hili eneo. Tayari tumeshachanga chakula cha watoto wadogo wale wa awali watakaoanza kula chakula hapa. Wazazi wao wote wapo hapa. Kwa hiyo kama tukiruhusiwa kuanzia mwezi ujao watapata uji, watapata chakula hapa wale watoto wadogo na vikombe, lakini pia kutakuwa kuna mazingira mazuri zaidi tutaendelea kuyafanya katika kipindi hicho. Mwisho, tuko tayari kuendelea na shughuli mbalimbali na kipekee kwa sababu mwenyekiti wa halmashauri na mbunge watakuja, mengi zaidi naamini watatuletea na tunawashukuru sana. Kipekee nitumie fursa hii kumshukuru sana mheshimiwa mbunge. Nisiposema hili, wakati tunaendelea na ujenzi, kipindi tunaibua huu mradi, mheshimiwa mbunge wa jimbo la Songwe pamoja na jitihada zetu sisi wananchi kwa kushirikiana na mimi, alipita, alituunga mkono wakati wa boma, alitusaidia mifuko 20 ya simenti yenye thamani ya 380,000. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, ziko jitihada kubwa sana amezifanya mbunge za ushauri na mambo mengine. Lakini tunashukuru sana mwenyekiti, kamji haka tayari kameshapimwa umeme. Tunaposubiri hivi sasa ni umeme kuja, nguzo kuja. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali. Lakini cha pili, visima vyote vya maji vya kulisha mji wa Mkwajuni kote kule tumekosa maji, tumekuja kupata maji Kalungu. Kwa jumla ya visima 4 vya maji vitachimbwa hapa ili kulisha mji wa Mkwajuni. Ombi letu mwenyekiti, maji yasitoke huku alafu wao wakakosa tenki. Tunatamani watu wa kwanza kujengewa tenki la maji wawe ni wananchi wa Kalungu ambako maji yanafanya nini? Yanatokea, baadaye wapate watu kule. Baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti, tukuhakikishie Chama cha Mapinduzi kuanzia serikali za mitaa tutashinda, uchaguzi mkuu tutashinda. Na sisi ombi letu kwa Kamisaa, kituo cha kupigia kura za serikali za mitaa na kura za Mama Samia, mbunge na diwani kiwe shuleni hapa hapa, kwa sababu tukija ni kampeni tosha. Watu wataona na shule na kadhalika. Baada ya kusema hayo, asante sana ndugu mwenyekiti, Mungu akubariki sana. Karibuni sana.
Hey, diwani wetu oye! Ndugu Mneki, ndugu mkuu wa wilaya, ndugu mwenyekiti wa chama na viongozi wote mlio safu ya mbele, itifaki imezingatiwa. Kwa sababu ya muda, mimi nitaongea machache sana. Moja, la kwanza la kujitambulisha, naitwa Radwe Tulo Mwampashi Seselembe Mwanavuli wa Nkondo. Shule mnayoona hapa ni matunda ya kula yenu mlioitumia kupitia Chama cha Mapinduzi mwaka 2020. Hongereni sana. Kama mngechagua chama kingine, hii shule msingeipata, maji msingeyapata, umeme msingeyapata. Rai yangu katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu wa 2024, hakikisha mwenyekiti wa kitongoji anatoka Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa kijiji yule baba yuko pale hajachoka, mpeni ila aendeleze haya matunda ambayo ameyaanza. CCM oye! Lakini itakapofika mwaka kesho, diwani wetu bwana uja, msimnyime kura huyu bwana. Huyu amesema ndugu yangu kuhusu miti, mimi ni muumini wa miti. Naomba Mheshimiwa DC, wanapoanzisha mradi kama huu mahali ambapo ni msitu, wahusisheni watu wa TFS waje wapange ni mti gani ukatwe na mti gani uachwe, kuliko kukata namna hii afu mnakuja kuambia mpande miti. Ni kazi moja ngumu sana, wakati miti tulikuwa nayo. Naomba lizingatiwe. Kukata miti jamani ni dhambi.
Mungu ametuletea miti hii bure. Sisi tukikata mti, Mungu hawezi kusema otesha mti leo na ukakua na ukawa kivuli na ukawa kuni. Mzingatie sana ndugu zangu, la miti na sita miti. CCM oye! Ndugu zangu, ameomba mradi wa maji. Mheshimiwa DC, hilo liko chini ya uwezo wako. Kisima kitakapochimbwa hapa, watu wa kwanza kupata maji wawe wananchi wa kitongoji cha Karungu, kabla hawajapata wenzetu wa kule. Maana kule kidogo wana maji, huku hawana. Na maji kuweka huku si mpango wa mimi na wewe mwenyekiti DC, ni mpango wa Mungu kwamba wana Karungu wana maji yao, wawe wa kwanza kunywa maji yao. CCM oye!
Mmefanya jambo ambalo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anapenda tuige, tuwe na uzalendo wa kujituma, kufanya yale ambayo yanasaidia. Mmefanya ambayo watoto wetu waende shule ili wawe na kizazi chenye ubora zaidi.
Madarasa mazuri kabisa wenu, mwenyekiti wa halmashauri na mbunge hataki watoto wenu wahangaike. Sasa tukaleta hivi, lakini msiwalete watoto shuleni. Yaani siri ya mafanikio ni watoto wafanye nini? Wasome. Hapo tutabadilisha maisha, mambo yatakuwa mazuri kwenye familia. Sio baba hujasoma, mama hujasoma, watoto wasisome. Na elimu ni bure, afu wamewawekea hapa. Kwa hiyo nawaombeni sana, rai yangu tushirikiane na walimu. Walimu watakao kuja hapa tuwapokee vizuri, na sisi nyumbani tuwe na malezi bora, ili watoto hawa wafurahie matunda ya serikali hii ya Mama Samia, ya mwenyekiti wa halmashauri aliyopo, ya kamisa na mbunge wetu na diwani. Na waombeni sana.
Wote wananchi pia ni wapongeze. Kikubwa wananchi sasa tufanyeje jamani wananchi? Ni kuwaombea viongozi hawa ambao wamepewa dhamana ya kuyafanya haya ambao ni maendeleo yetu, si ndio jamani? Maana wenyewe wanaonyesha njia. Wanasema ukiwa kiongozi ni kuonyesha njia. Kwa namna hii zawadi yenu kubwa kwao, waombeeni uzima, waombeeni afya, waombeeni yote yaliyo mema Mwenyezi Mungu awape, alafu wawaletee nyie huku. Mimi nawashukuruni sana, nisiseme mengi, ila nimefurahishwa na kazi iliyofanywa hii, maana vijana watapata elimu na elimu ndio msingi wa maendeleo.
Sisi tuko na kijana wetu, kijana wenu, na amefanya makusudi. Huu msafara ulikuwa hauji huku. Mimi ninayo ratiba hapa ya shughuli za leo ambazo kwa kweli mimi niliamka kwa kuchelewa kwa sababu ratiba ilikuwa inatulinda. Hii ratiba ikuwepo ni jitihada za diwani wenu kwamba nimpeleke mwenyekiti akaone shule yetu. Hongera sana diwani. Mimi nimekuja kwa kulalamika kwamba kwa nini wametuingizia ratiba, lakini ni jambo la heri kwa sababu ni mambo ya maendeleo.